Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu, yeah, kwa uaminifu.
Asante, jina langu ni Senior Lisaria Palanga. Kipindi ni Ndoto ni Maisha. Hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya stori ya dada yetu, rafiki yetu Joyce Ernest. Joyce Ernest tulikuwa naye kwenye sehemu ya kwanza, ya pili, ambako sehemu ya kwanza anaelezea jinsi alivyozaliwa na maisha yake jinsi alivyoishi, lakini pia anaonyesha maisha gani ambayo aliishi. Wazazi wake, mama yake ilibidi amrudishe kijijini baada ya baba yake na mama yake kuachana. Ameenda kijijini, amekaa kwa muda fulani, ilibidi tena aletwe Dar es Salaam. Maisha ya Joyce yamekuwa vile ambavyo alikuwa ameweza kuelezea. Joyce sasa ameingia sasa kwenye mahusiano, lakini kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kwa maana ile sehemu ya pili, anasema Joyce anasema kwamba kabla ya kuingia kwenye mahusiano aliota ndoto. Aliota ndoto kwamba kuna wanaume watatu wamekuja na wanazungumza naye ili waweze kufunga ndoa. Anasema kwamba alilia sana kabla ya ile ndoa, na baadaye alikubali. Wale wanaume walisema kwamba wanambembeleza, hiyo ilikuwa ni ndoto, na wakambembeleza na akakubali kufunga ndoa na akavaa pete. Na alipovaa pete, ile pete anasema baada ya kuvalishwa pete, ile pete ilidondoka kwenye kidole na kuchukuliwa na maji. Maana pale anasema alikuwepo ni kama maji yanapita, kama mtaro fulani, mfereji fulani unapitisha maji. Na baada ya pale sasa ilikuwa ni ndoto. Baada ya pale akatokea mwanaume akaja na kutokana na mahusiano ya hapa na pale ya kuunganishiana, na yule mwanaume akaja, na walipokuja wakafanya taratibu za ndoa na wakaenda kufunga ndoa katika kanisa moja liko Buguruni. Na anaelezea Joyce kwamba wakati wanafunga ndoa, the same jambo ambalo lilitokea kanisani, ndani ya kanisa, ni kwamba wakati wanapeana zile pete ili waweze kuvalishana, pete moja ilidondoka ambayo ni ya kwake, moja ilidondoka, na ilipodondoka walitafuta kila mahali kwenye kanisa la Buguruni na alikosa. Kwa hiyo ilibidi mchungaji sasa achukue pete yake awakabidhi ili waweze kureplace ili angalau ile ndoa iweze kufungwa. Sasa nini kilichotokea? Baada ya pale ndoa ikafungwa, maisha yakaendelea, lakini changamoto zikaanza. Changamoto zikaanza. Joyce anasema kwamba alienda nyumbani kusalimia kule Mbeya, na wakati anafua nguo zake za nguo za mtoto, pete ambayo alikuwa nayo sasa kwenye kidole, ile pete ya ndoa ilimtoka sasa kwenye kidole na ikapotelea mtoni, na anasema kwamba ile pete alitafuta na wala hakuiona. Kwa hiyo pete zikapotelea pale. Lakini maisha ya ndoa yalikuwaje? Maisha ya ndoa yakaja akawa yameuzauza mpaka Joyce akaja. Kumbuka Joyce anasema kwamba alikuwa anafanya biashara, kwa hiyo pesa zote alikuwa anampa mume wake. Pesa alikuwa anampa mume wake, kwa hiyo alikuwa anabakia tu na mtaji. Joyce anaanza kuumwa, mambo anaanza kuharibika kwamba sasa na Joyce kumbuka kwamba mama yake alimpa nyumba, yani mama yake alimpa nyumba waishi hapo, yeye na mwenzake, yeye na mume wake. Lakini kumbuka sasa Joyce sasa anaanza nini? Anaanza kuumwa. Kwa hiyo Joyce anaanza kuumwa, anakosa msaada, akawa ni mtu wa kufungiwa ndani mpaka pale sasa mchungaji wa kwake ambaye alimuongoza sala ya toba anatoka Mbeya na kuja kwenye mkutano huko kwenye semina na kumtafuta Joyce. Baada ya kumkosa Joyce, anaambiwa Joyce anaumwa, ndio alienda sasa kumuona Joyce pale Tazara, anasema sigara, rais, sigara, na kukuta sasa Joyce hali yake ni mbaya, anakoa damu na kutapika damu. Story ya Joyce ilikuwa inaumiza. Baadaye Joyce anapelekwa hospitalini. Kumbuka na mume wake na yule mwanamume alikuwepo, lakini hakupata msaada kutoka kwa mwanaume. Na pale mwanzoni Joyce wakati amepelekwa kwenye hospitali ya kwanza pale Da Group, kumbuka kwamba watu marafiki zake, watu wa Tazara walimchangia, lakini alipopeleka hospitalini pale mume wake akaja akamtoa kwa kusaini kwamba hataki aendelee kutibiwa mahali pale. Lakini baadaye sasa Joyce anakuja sasa kutibiwa na Joyce sasa anaumwa. Baada ya kuumwa, mchungaji wake sasa anafanya utaratibu, anaanza tena matibabu. Hebu turudi kidogo, tufanye preview kidogo. Baada ya mchungaji wako kutoka Mbeya, Mwakiposa, baada ya kutoka Mbeya, ni nini ambacho kiliendelea? Hebu tufanye summary kidogo pale Alafu sasa turudi pale ambako baada ya wewe sasa kurudi na kupona.
Yeye ndo aliwapa taarifa nyumbani kwamba mtoto anaumwa na anahitaji msaada wa haraka sana, na la sivyo mtampoteza. Ni kweli taarifa zikafika nyumbani, ikabidi nitumiwe nauli ili niweze kusafirishwa kwenda Mbeya. Nilipofika Mbeya, nashukuru Mungu nilitibiwa, niliendelea na matibabu na nilitibiwa hapa hapa kama nilivyosema kwamba lile tukio baada ya kuondoka mchungaji na ameshawaambia majirani, wakawa wananisaidia wakanipeleka Temeke.
Ukatibiwa. Yeah, ulitibiwa. Sasa umetoka Mbeya, ndoa yako imeingia sasa mushkeli kwa sababu mwanaume alikuwa hajakupa support ulipokuwa pale, na hatutaki kumtaja mwanaume jina ili asije akasema tumemtaja jina, hatujamtaja jina. Sisi tunasema tu neno mwanaume. Haya, sasa baada ya wewe sasa kupona, ndoa yako ikavunjika sasa, ndoa ikavunjika. Baada ya ndoa kuvunjika, sasa unasema kwamba ni kitu gani ambacho unasema pale kuna maisha yaliendelea zaidi ya miaka 15, miaka 10 na baadaye ukaja tena ukaumwa tena.
Ndio, ndio, ndio,
Na sasa unasema kwamba ndio unapata taarifa za Kuhani Musa, ngome ya Yesu.
ndio.
Ulipataje taarifa za ngome ya Yesu?
Kimara Temboni, kama nilivyosema kwamba nilisikia redioni. Nilisikia redioni nikaendelea kufuatilia.
Unaweza kukumbuka redio gani au ilikuwa ni redio tu?
Ilikuwa Christ alikuwa na
Asante.
kipindi hicho nakumbuka, na mtangazaji mkubwa alikuwa Morris, na nilimkuta pale Kimara kipindi hicho anatangaza kile kipindi, na nilichukua namba wakati anazitangaza.
Morris ndo alikuwa anatangaza hicho kipindi.
Sasa mara ya kwanza alitangaza nikakosea, yani nikawa yani kama nina maruerue fulani hivi. Kwa hiyo ile redio umeme ulikuwa umekatika, nikapoteza mwelekeo. Ninavyoendelea kuitafuta nikafungulia redio nyingine nikijua ni hiyo, nikaenda Roho Mungu akaniambia sio hapa. Ikabidi nirudi tena nyumbani kwanza kufuatilia, ndo nikasikia sauti ya Morris sasa akitangaza. Nikaandika kwa umakini, ikabidi nimuombe jirani anipeleke, ndo akanipeleka pale Kimara Temboni nikiwa nimepoza upande mmoja. Na nilibadilika, nilikuwa mweusi sana. Huu mkono yaani ulikuwa unatisha, nilikuwa nafunika nguo. Kitu ambacho kilichonishangaza sasa baada ya kufika kwa Kuhani Musa, kwanza yale maajabu tu yale yaliyoniombea nikiwa nyumbani, napo nilikuwa nashangaa. Unaona, make sikuwahi sikia na nilikuwa sio mpenzi wa kusikiliza hizo redio.
Maana ulikuwa kuna story ambayo ulisema wakati ulivyosikia redio ibada inaendelea kwenye hayo mahubiri, ulisikia maombi alafu akawa anakuambia simama.
Nilisikia sauti kabisa na niambia simama, hakuna atakaye kuombea, ni wewe. Simama. Na hii kipindi hicho sasa ndo mimi nimejikalia nasema nikiendelea kusimama nitadondoka, maana hali yangu ya afya bado sio nzuri. Lakini nikasikia na nisema kwa ukali sana. Nikasema najuaje? Tena ananiambia kabisa uliyepoza umepoza, unafikiri kuna mtu akukuombea? Omba, nyanyuka kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Nikaendelea kuomba, kweli nilipata nguvu siku ile, sikuamini hadi niliwasimulia watoto wangu. Nilimpigia simu hadi mama yangu mdogo. Na Mungu alivyo ajabu sasa, baada ya kwenda Kimara Temboni nilifunguliwa kabisa. Nikawekwa huru. Na baada ya kufunguliwa, mama yangu mdogo aliyemfuata mama, walikuwa wamezaliwa wanne, wameshateketea wote kwa ugonjwa huo mmoja. Dada mtu
Unasema kwamba kwenye hiyo familia ya mama hiyo kizazi walikuwa ni wengi, na wakati unaelezea kwenye kipindi cha pili ulisema kwamba ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa gani ulikuwa unawaua?
ndio walikuwa wanasumbuliwa, yani inafika kipindi dakika ya mwisho sasa ndio unagundulika. Walikuwa wanavimba miguu, wanaishiwa nguvu, lakini dakika ya mwisho madaktari wakigundua kwamba figo imefeli na moyo mkubwa, haichukui siku tatu wanakufa.
Kwa hiyo hiyo familia walikuwa na watoto wangapi na mpaka ukusikia kufika kwa
Walikuwa wengi, lakini upande wa familia ya mama yangu ambao wamezaliwa kwa bibi yangu walizaliwa wanne na wote wamekufa, wamebaki mmoja huyu ambaye amekombolewa ngomeni.
ndio.
Walikufa wote watatu kwa ugonjwa huo mmoja, mzaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu ambaye ni mama yangu mzazi, huyu wa nne ambaye ni mama mdogo. Baada ya kupona mimi ugonjwa make ulinianza nikiwa kwenye msiba wa mama yangu.
Uliniambia kwamba babu yako alikuwa ni ana watoto karibuni 70, alikuwa na ratio
Alikuwa na watoto wengi, alikuwa zaidi ya watoto 70 kwa sababu walikuwa wanarifiana.
na wote walikuwa wanakufa na aina ya ugonjwa.
Wote asilimia kubwa wote walikufa, walikuwa wanakufa ugonjwa huo.
Yaani ugonjwa mmoja.
Na mpaka wakawa wamebaki, mpaka wanafika Kimara walikuwa wamebakia wangapi?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea wako watatu.
Baada ya kufika Kimara kutoka 70 mpaka watatu
Anko zangu, yani wa upande wa watoto wa kiume wamebaki watatu. Wamebaki watatu. Hiyo nilichanganya namba yote.
wote, namba yote.
Lakini watoto wale wa kiume wamebaki watatu ambao mpaka leo.
Na baada ya kubaki watatu sasa wewe umepona, right? Baada ya kupona sasa hivi ile roho ya mauti ikawa imekata. Na hebu tuambie sasa hivi tutoke sasa kwenye hali ya ugonjwa. Sasa hivi nimekuona una bidhaa hapa ambazo unatembeza. Nataka kujua hizi bidhaa ulijifunzia wapi na ilikuwa ni kipindi gani? Kwa sababu wewe umeachika baada ya kuumwa, mambo yamekuwa mabaya, mambo yakaharibika, ukaja ukalala kitandani, ukasema wewe ni mtu wa kuogeshwa, ukafika Kimara Temboni umepona. Sasa hivi tunakuona umependeza, umenawiri na una bidhaa, Joyce ana bidhaa na anatembeza. Hebu tuambie hizi bidhaa historia yake ikoje?
Hizi bidhaa baada ya kutoka Mbeya nikarudi tena Dar es Salaam. Mbeya nilikuwa najishughulisha na juisi. Nilikuwa nauza juisi baada ya kupona. Niliitwa mama juisi. Nilikuwa nauza juisi sana sana. Kiasi ambacho zilinisababisha mpaka nikanunua uwanja, nikawa na maisha mazuri. Lakini tena nikaja
Wewe una roho ya kupigana, Simba.
kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Simba unapigana.
Sasa niliporudi hapa nilikuwa bado nina ndoto ya kusoma. Kumbuka niliolewa nikiwa mdogo, nilipoteza mwelekeo, lakini nilikuwa natamani sana kusoma. Sasa nikaona bora niende angalau hata chuo. Ndipo nilipoanza kujikita kwenye masomo ya SIDO. Ninamshukuru Mungu nikaanza kusoma, lakini licha ya hivyo kuna ndugu yangu yuko Malawi pia nikapata mafunzo. Kabla ya SIDO nilianza huko. Nimesoma SIDO pale Vingunguti. Kwa hiyo nikasoma vitu vingi, lakini nakumbuka mwalimu wangu anaitwa Mwalimu George, mpaka leo yupo, akasema tunawafundisha misingi, lakini vitu vingine mtavifanya nyie wenyewe. Kwa hiyo tulivyofundisha kutengeneza mafuta hayakuwa kama haya, ni tofauti kabisa, vingi sana.
Kwa hiyo wewe umejifunza vitu vingi moja ya vitu ambavyo umejifunza ni nini?
Nimejifunza kutengeneza sabuni, sabuni zote unazozifahamu ninajua kutengeneza kwa ubora kabisa. Nimejifunza kutengeneza kama hivyo unavyoona mafuta aina zote, losheni, mafuta ya mgando. Nimejifunza kutengeneza batiki, nimejifunza vitu vingi. Japo vingine nilijifunza nje ya SIDO, lakini SIDO nilipoenda kujaza uwezo sana.
Wewe ni mtaalamu, tusema wewe ni mtaalamu wa mambo ya ujasiriamali, kufundisha jinsi ya kutengeneza products.
Ndio.
Nataka kujua haya mafuta yanaitwaje?
Yanaitwa jojoza.
Jojoza, hebu tupe sifa ya jojoza ukiwa umeishika.
Oh, asante sana. Sifa ya jojoza kwa mfano kama hii, ukiangalia picha ni moja lakini ujazo tofauti na rangi ziko tofauti. Zinatofautiana. Hii hapa ni special kwa ajili ya watu ambao wameathirika na mvi. Kwa hiyo ukitumia hii inakusaidia kuzuia mvi na ile ongezeko la mvi inapunguza. Lakini ukiendelea kutumia ukiwa kuanzia miaka 45 kushuka chini, inaua kabisa hata mvi ambayo ilikuwa imeota inakufa. Lakini kwa huyo ambaye ni zaidi ya 45 inachukua muda kidogo. Itakufa, lakini inakufa taratibu. Lakini uhakika kuanzia miaka 45 kushuka chini, wale wengine wanaota mvi wakiwa bado wadogo, yule hata kopo halijaisha mvi zinakuwa tayari zimekufa kabisa. Kwa hiyo ni sifa mojawapo. Lakini bado sifa iliyoko huku ambayo ni ya kukuza, kuotesha.
Ngoja, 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 ngoja. Hii hapa ni kwa ajili ya mvi. Unajua hapa Dar es Salaam watu hawataki kuzeeka. Wewe mna nini na wewe unakaa kizee kizee. Kijana mdogo miaka 30 mvi zinaota huku kisogoni wapi. Sasa bana kuna product hapa ametengeneza dada Joy, amepewa talent na ina formula, anajua mafuta yote yana formula. Na hii ni ya asili, right?
Ni asili kabisa.
Sio haina chemical, haina nini, ni ya asili na imethibitishwa hii, iko sawa sawa, iko sawa sawa. Usikae kizee kizee sana. Usikae kizee sana. Kwa hiyo wakina mama, sikubali kuzeeka mapema. Ukizeeka ndio unatoka kwenye version, unasema unatoka kwenye version, unatoka kwenye mfumo kwamba bwana yule bibi sasa. Unajua ukishaanza kuitwa bibi na bado mzee anadai dai, sasa inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo kuna mafuta ambayo dada Joy ameyatengeneza ni mazuri na ni natural na ameweza kuelezea na amesema ndio anatumia. Unaona, dada Joy nywele yake imekaa vizuri na anasema yeye anatumia hiyo Hayo mafuta. Na nafikiri sasa hii umesema ina tofauti fulani, tofauti yake ni nini?
Kabla hujasema utofauti, ukianza kuangalia picha ni ya Joyce. Niliona niweke picha yangu, kuna kipindi nilikuwa naweka zile picha wakati nikiwa na nywele fupi kama nilizonazo.
Picha yako iko wapi sasa?
Hii hapa.
Wow. Wewe ndio huyu hapa.
Ndio.
Wow, wow. Wow.
Nilikuwa na nywele.
Kama anaonekana kama Miss Tanzania fulani. Kama Miss Tanzania fulani, right? Wow. Hii ni mwaka gani? Picha ya mwaka gani?
Hii nilipiga 2017.
Miaka ya nyumbani ya nyuma nyuma. 2017.
Ndio.
Wow. 2017 Joyce anaonekana kama Miss Tanzania hapo. Yuko kwenye hiyo brand yake, amejibrand mwenyewe. Ni nini kilitokea sasa kwenye hii hapa?
Siri iliyotokea nilivyokusimulia nikiwa mdogo kwamba niliishi maisha ya changamoto fulani. Ile changamoto ndiyo ikawa imenipelekea kuwa fursa. Nikiwa naenda shuleni sikuwahi paka mafuta ya mwilini kabisa. Sikuwahi paka mafuta ambayo yanaitwa mafuta. Sana sana labda vimebaki vile ambavyo vya kupikia au kwenye sufuria ili tu upake usoni, lakini asilimia kubwa nilikuwa natumia.
Maokota okota tu.
Kuna tunda ambalo liko kwetu linapatikana Mbeya, Katavi na Iringa tu, sehemu nyingine sijai kuliona. Hata ukija kulipanda, nimejaribu, nimepanda kwenye eneo langu, limeota kubwa kabisa, lakini huwa halitoi matunda. Kwa hiyo sehemu pekee, kwa kilugha chetu ni sehemu siri sana ambayo ninatumia kwenye bidhaa yangu, kwa hiyo siwezi nikaisema.
Linaitwaje? Wow, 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 wow. Kuna hiyo ni password, hiyo ni password. Hiyo ni password ya biashara yako.
Lakini nimesema hivyo kwamba linapatikana maeneo hayo.
Wow. Yeah.
Sasa lile tunda tunakula, nafikiri Wanyakyusa wanaelewa, watanielewa. Tulikuwa tunakula, unaliloweka linatoa maziwa. Likishatoa maziwa, yale maziwa unaweza ukala kana kama unakula na ndizi za kuchoma au ukaunga kwenye mboga, lakini yale maziwa ukiyachemsha inabadilika inakuwa losheni. Sasa ile losheni ndo nilikuwa ninapaka, lakini inatokea ni mwezi wa pili na watatu tu kila mwaka. Kwa hiyo niliishi hivyo. Wakati napaka hiyo, niliota manyoya kwenye mwili wangu. Nikienda shule walikuwa wananitania wenzangu wanaita sokwe. Kwa hiyo ilikuwa inafika kipindi na nanyoa na wembe au nakata, nilikuwa nakata chupa, napasua chupa afu naanza kujinyoa ili kupunguza yale manyoya mwilini.
Umepitia madhila mengi sana Joyce.
Kwa hiyo niliishi hivyo. Yaani ndio ilikuwa mafuta yangu, na nilikuwa naogopa kupigwa, nilikuwa mwoga sana wa fimbo shuleni. Maana hata kama umeoga lakini ukifanywa hivi tayari ile ngozi inaonekana weupe, unaonekana kama hujaoga. Kwa hiyo yale yalinistiri sana, ila changamoto ilikuwa hiyo, lakini changamoto kama nilivyosema ikabadilika kuwa fursa. Nakumbuka Mwalimu George akiwa anatufundisha nikiwa pale SIDO nafundishwa habari ya bidhaa, nikashangaa yale maono yakanijia ya kijijini kwamba nilifanya kitu fulani kilikuwa kinafanya hivi. Ndipo nilipoanza kufanya utafiti. Nikarudi kijijini kipindi cha hayo matunda nikaanza kuyafanyia utafiti, nitafanyeje ili bidhaa yangu iwe bora zaidi. Nikaichukua ile sasa, kwa sababu nimeshapata elimu SIDO ya zaidi ya vile nilivyokuwa najua, kabidi niifanyie kazi. Na nilianza kwa mkemia, kwenye jengo la mkemia ndio nilianza pale bidhaa yangu kwa mara ya kwanza, niligawa kama zawadi kwa wafanyakazi. Ni rafiki zangu baki wanatufundisha, ndio waliotupa elimu sana hata ya kujikinga na chemical, vitu vingi sana. Na mimi ni mwalimu pia, nafundisha ujasiriamali. Kwa hiyo lazima zile semina zao niwepo na ninashiriki kila mwaka. Sasa nikapeleka kama zawadi. Aisee, namshukuru Mungu sana sana, zilikuwa za mfano. Kwa hiyo nikawa najivunia, nikaanza kujivunia bidhaa yangu, ikathibitishwa, tukaendelea hivyo. Lakini changamoto kubwa niliyokuwa nayo, nilikuwa nafanyia sebuleni, sikuwa na kiwanda. Yaani pale sebuleni ndio ilikuwa kiwanda changu. Hata mkemia alipokuja kunikagua na sebuleni, na niko kwenye nyumba ya kupanga. Lakini Mungu alivyo ajabu, baada ya maombi ya Kuhani Musa alivyoniombea, yani kama kitu, kila kitu nikawa nimefunguliwa. Nikashangaa napigiwa simu wakati wale watu tulikuwa tunaogopa. Ukisikia mkemia anakuja kukukagua unafikiria sijui itakuwaje. Lakini baada ya maombi ya kwa Kuhani Musa nikashangaa ninapigiwa simu na mkemia anasema, Joy, upo tayari tuje tukague mazingira yako ya kazi pamoja na bidhaa zako? Nilifurahi sana mpaka nienda kuambia majirani leo nakaguliwa. Niliwashwa gari toka mjini mpaka nilikuwa nakaa Buza, mpaka nyumbani kwangu wamekuja. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale watu. Sikutoa hata senti, hata shilingi 100.
Walinikagua, wakanishauri kila kitu, wakaweka sawa. Nilikuwa nakumbuka bidhaa mpaka mkemia akaniambia, Joy, hapa sio salama. Nilikuwa naweka kabatini, kwenye kabati la vyombo, lakini nikashauriwa tutengeneza kabati kama hili kwamba bidhaa zako hakikisha unazitenga, hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, hata kama ni sebule, basi zionekane ziwe sehemu moja. Kwa hiyo nilianza na hayo maisha. Hii na hii, asilimia kubwa vitu vilivyoko humu ndivyo vilivyomo humu. Huku kilichoongezwa ni ile virutubisho vya kuzuia mvi, ndicho kilichoongezwa, lakini huku kile kirutubisho cha kuongeza mvi hakipo, na kipindi hicho nilikuwa bado sijafikia hatua hiyo. Kwa maana hiyo nilikuwa natengeneza ambayo inakuza, inajaza, inarutubisha.
Kazi yake ni kukuza, kwa sababu kuna watu ambao wana mvi, kwa hiyo hawana sababu na hicho cha wenye mvi.
Ehe,
Kuna watu ambao wanataka mvi kama ni kukata mvi, yani kuondoa mvi, maana yake atatumia hii.
mwenye mvi
Mwenye kutaka kukuza nywele anatumia hii, right?
ndiyo anatumia hii.
Kwa hiyo anatumia hii. Ehe, matumizi yake yakoje?
Matumizi yake unapaka chini ya ngozi, inazuia mba.
Kwenye
Wadada wanaopenda kusuka, wale wanaopenda, utakuta dada kila dakika anagonga gonga kichwani, ni kana kwamba kuna ehe, lakini
utafikiri kama ni mwanasayansi. Yaani kuna yaani unajua bwana, kuna watu unaona kwenye nani kila wakati anafanya hivi anafanya hivi, unafikiri ni kwamba ana enjoy hizo nywele, kumbe bwana ni mba zinamsumbua. Sasa Joyce, Mungu amempa neema, amekuja na suluhisho na unasema inapambana na mba, right? Ehe.
inapambana na mba, lakini inapambana na magonjwa ya ngozi, inarutubisha. Hata kama nywele zilikuwa zinakatika zitarudi upya tena. Yaani inafanya mambo mengi mengi sana, lakini pia inaweka afya ya nywele. Nywele, mimi kipindi hicho nilikuwa naitwa mchomi. Kama watu wananisikiliza ambao walifahamu kipindi hicho, najua wengi tu tumesoma nao. Nilikuwa naitwa mchomi kwa sababu nilikuwa sina nywele, afu zilikuwa nyekundu.
I see.
Nimeishi hivyo, nywele zangu sikuwahi kuwa na nywele nyeusi. Hata watu hizi hapa nilivyozinyoa, watu walikuwa wananigusa kabisa, anafungua anasema ni nywele au umesukia?
Ndio zenyewe au ni
Ehe. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na nywele kabisa, yaani nilikuwa nipo hivyo na nikivichana hivi vinaenda, lakini baada ya kugundua hii bidhaa, kiukweli hapa unavyoziona hizi nimenyoa mwezi wa kwanza tarehe 4 mwaka huu ndipo niliponyoa. Na hata nimeenda saluni na nimenyoa Mbeya, kuna saluni moja iko Uzunguni pale. Hadi yule wa saluni ananiambia dada yes.
Rift Valley.
Ananiambia dada unadondosha nywele hivi, naambia acha. Nilienda na shemeji yangu ananiambia wewe huyu analingia nywele make zinakuwa haraka.
Roho zinawauma.
Sasa hivi ukiziangalia kwamba ni nywele ambazo zina miezi haijafika hata mitatu, lakini naweza nikazibana nikafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo nina uhakika wa bidhaa ni bora, inakuza nywele vizuri, inatumika kwa watu wa rika wote, hata watoto pia.
Haya. Yeah. Hiyo nywele unaambiwa kwamba haijakaa hata miezi 3. Unajua kuna watu wamekaa miaka 3 hawajapata hiyo nywele. Yaani anaitunza, ametumia gharama zote miaka 3 hajapata hiyo nywele. Lakini ndani ya miezi miwili hivi Joyce anakwambia nywele yake imekuwa hivyo na hali iko hivyo. Sasa hebu tuambie gharama ikoje? Akina baba watanunua wanunui hao akina baba? Maana hebu
Hii lazima wanunue.
yani kwa gharama sasa, sio wazee wanakimbia gharama
Gharama sio kubwa sana. Kwa mfano kama hii hapa kwa bei ya kiwandani ni shilingi 20,000. Ni 20,000 tu kwa bei ya kiwandani.
kwa bei ya kiwandani.
Lakini nje ya kiwanda ni zaidi. Ukikuta madukani inauzwa mpaka 30. Lakini ukija pale kiwandani au ukaja moja kwa moja kwangu unapata kwa shilingi 20,000, na sehemu yoyote zinaenda mpaka Marekani sasa hivi. Watu wamezikubali sana. Kwa popote tukiwasiliana kwa namba zilizopo kwenye simu, kwenye namba yangu ni 0756 52 22 37.
Taja namba yako pale. Unaweza kurudia?
0756 52 22 37.
Hiyo nyingine bei ikoje?
Hii hapa, hii ambayo imeongezwa pia ni shilingi 20,000. Ni 20 kwa sababu ni ujazo uko tofauti, lakini kwa ubora imeongezwa zaidi, ndio maana
Kuna mambo unayapata. Joyce ana bidhaa zake hapa, ameshazielezea ni Jojo product, Jojoza anaita Jojoza.
jojoza.
Sasa Jojoza ni maana yake ni nini? Kuna Joy hapo.
Jojoza ni kweli ni muunganiko wa majina yetu matatu ambayo ni ya watoto wangu naowapenda sana.
Ehe. Okay.
John, Joyce na Zakaria.
Haya, Jojoza bwana imekuwa sasa ndio habari ya mjini na iko mahali hapo, na mimi nimeanza kutumia. Unajua mimi nimeanza leo ndio nimeanza kutumia. Jana ndio nimepata, leo nimeanza kutumia. Naamini kwamba na mimi nitarudi kidogo. Unajua
Kabisa.
maisha bwana yanaenda kwa kasi sana, na hiyo lazima tuyazuie zuie ile spidi kidogo, usizeeke. Mjini hakuna mtu anayetaka kuzeeka bwana. Hii ni mdogo wake, right? Hii ni ndogo yake.
Ndio, hiyo ni ndogo yake.
Hii ni ndogo ya nani?
Ndio.
Na hii gharama yake ikoje?
Hii ni shilingi 10,000 tu.
10,000. Mdogo wake ni 10,000. Sasa hapa kuna product nyingine Joy, naona hapa umeweka picha hapa ya jamaa mmoja.
Ya albino.
Hebu naomba tuelezee kidogo hii.
Hii pia ni bidhaa inaitwa vile vile Jojoza, lakini ni mafuta ya ngozi.
Jina lake linaitwaje? Jojoza.
Ni mafuta ya ngozi halisia ambayo pia yametengenezwa kwa virutubisho maalum kwa ajili ya watu wenzetu ambao wana changamoto ya kansa ya ngozi. Ndiyo niliyotengeneza special kwa ajili yao, lakini hata sisi wengine pia tunaitumia. Ni dawa ambayo ni nzuri sana na tayari imetoa manufaa makubwa baada ya kupeleka pale Ocean Road kuona watu ambao walikuwa na shida ya kansa ya ngozi, ikatoa mabadiliko. Nakumbuka kuna kipindi nilielezea hata jinsi nilivyoitwa na madaktari kwenda kuuliza huduma niliyo nayo, jinsi alivyoweza, maana hawakuamini. Kuna mama ambaye alikuwa na kansa kiasi ambacho asipopata zile dawa za Ocean Road, baada ya muda alikuwa anakatika, anatoka damu, lakini na usaha pia. Mtoto wake alivyochukua akampelekea mama yake, ndani ya wiki moja ngozi ikawa imebadilika. Wakati wanamshangaa akamwambia nimetumia hii bidhaa, na kwa sababu namba zangu za simu zipo, nilipigiwa simu na madaktari. Kwa nikaenda pale nikajielezea, ninamshukuru Mungu. Yote haya niseme ni Mungu ambaye ameweza kunifanyia haya. Nikaenda hapo, imekaguliwa na kweli sasa hivi inatumika sana sana kwa watu wagonjwa wa ngozi, hasa Ocean Road na watu wengine sasa hivi watakadi wanapoitambua basi wanaichukua pia. Na hawa wenzetu maalbino, inazuia mionzi ya jua. Kuna wamama hawa ambao wameathirika na chemical, sura wakiwa juani inakuwa nyekundu mpaka unaogopa kumwangalia. Basi akitumia pia hii inazuia ile mionzi na kumbadilisha, kumrudisha kwenye ngozi yake ya asili.
Tumekuwa na shida sana kwa hao ndugu zetu ambao wana tatizo la shida ya ngozi, anakuwa na ngozi ya albino. Imekuwa ni shida sana, na mimi nimekuwa nikiongea nao, nina marafiki zangu ambao ninaongea nao, wengi wanasema changamoto kubwa, kuna changamoto kubwa ambazo ipo ni kwa sababu ya gharama za mafuta. Sasa Mungu amempa neema dada Joyce Ernest kutengeneza hii kwa sababu ya kwako. Basi unaweza kumtafuta kwa namba ambazo zinapita chini ya screen. Hebu tuonyeshe hiyo ya nani
Ya kipara.
ya kipara. Ana dawa nyingine ya kipara. Wewe ambao unaota kipara ukiwa mdogo, hauna, wewe unaota kipara, wewe ni mdogo, hauna hela, yaani wewe ni mdogo umri, hauna hela, hauna mke, hauna mchumba, hauna kiwanja, bado unakuwa na kipara. Sasa bwana Joyce ana dawa sasa ya kuondoa kipara ili urudi kwenye yango yako. Na niliiona dawa hiyo na alinionyesha mteja wake ambaye alikuwa ametumia, akaonyesha before na after, kabla ya kutumia na baada ya kutumia. Ni kushukuru sana dada Joyce. Jambo moja ambalo ningependa ni kushauri ya msikilizaji ambaye umesikiliza kipindi hiki cha kwanza, cha pili na cha tatu, umeweza kuona mambo yote. Ingekuwa ni mtu mwingine pale ambapo Joyce alifikia mahali akawa anatapika damu, na ilifikia mahali akawa anaogeshwa, ilifikia mahali hali ilikuwa ni mbaya sana. Mtu mwingine angeweza kuanza kuomba hata maombi mabaya. Unajua kuna kipindi ambacho mke wa Ayubu alimwambia Ayubu kwamba akufuru ili afe. Ayubu akamwambia wewe ni sawa na mwanamke mpumbavu, kwamba mimi siwezi kukufuru, acha nitasimama, alafu Mungu mwenyewe ndiye atajua mwisho wa uzima wangu.
Sasa kweli ni kwamba mapito ambayo Joyce alikuwa amepitia ni mapito ambayo alikuwa amefunga kabisa milango. Lakini sasa hivi Joyce tuko naye hapa, ana product zake, anafanya vizuri sokoni. Na Joyce sasa hivi ana hela za matunda ni za kutembea hapa na pale anazo, yani shilingi 10,000, 20,000, 30,000 hakosi, kwa sababu tayari ana product. Wa wewe ambaye umeachika, unajua lazima ujue mambo yote yanabadilika. Yaani unaweza kuolewa lakini ukaachika. Nategemea umeolewa na mtu wa namna gani. Kwa wewe ambao hauna kitu cha kufanya, kwa wewe ambao uko kwenye ndoa lakini umedharaulika, hauna kitu cha kufanya, ujue kwamba Joyce anaweza akakusaidia, akakuelekeza na maisha yakabadilika. Nikushukuru sana dada Joy. Ni kitu gani ambacho ungetaka kuzungumza kuhusu ngome ya Yesu, kwa sababu sasa ndio summary ya uzima wako wote, baada ya kufika pale mambo yako yakaja yakanyooka moja kwa moja?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyomtumia Kuhani Musa. Anamtumia kwa jinsi ya pekee. Kweli kila mtu ana kalama tofauti, lakini huyu baba Mungu amempa kalama ya tofauti sana. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba tuendelee kumwombea. Mungu amemweka kwa makusudi yaliyo makamilifu. Mungu amemweka kwa wakati maalum. Yawezekana niseme alimleta kwa ajili yangu. Maana sijui kama mpaka sasa hivi ningekuwa nipo leo hii ninaongea habari hizi ninazoongea, na kama mtaona ni muda tu jinsi mgongo nimechomwa sindano. Niliwahi shuhudia pia kuna sindano nilichomwa ya ajabu ambayo ilipelekea kila kitu mwilini mwangu kilikuwa kinaganda. Simu nikiweka inaganda, ninaweka visu vinaganda, ambayo iliniletea kukata tumaini kabisa. Nilikuwa ninauma kama nilivyosema, niliumwa kichwa tu, lakini kikanipelekea kupoza mpaka miguu imekunja kabisa. Ile ni tukio la pili ambalo baada ya kwenda Ngomeni nikaendelea na maisha kama kawaida, nikaja kupata hilo tatizo, lakini Mungu alinifungua. Siku hiyo najadiliwa na madaktari pale hospitalini Temeke, wanasema inabidi tumpeleke Mloganzila. Usiku wa manane nilimuita Yesu, nikamwambia Yesu, umeniponya mgongo, ukaniponya kansa, unashindwa kuniponya huu ugonjwa? Ninatoa mkojo huko kama damu, nimevimba, watu hawaelewi wanaoingia, mpaka naita niko hapa, sauti ndogo, madaktari wamenizunguka. Nitakuonyesha pia picha hizo, picha zilikuwepo, madaktari wamenizunguka, jopo la madaktari wanasema hatuelewi, ana wiki ya pili yuko hospitalini, lakini hatujui ugonjwa ni nini. Nimeumuka kama mtu yani kama labda nimeng'atwa na nyuki wengi, nimevimba wakati mtu ni mwembamba, lakini niliumuka sana. Ndipo wakati namlilia Mungu nikiwa pale kitandani, nikaguswa na Yesu, nikawa kama nimepata usingizi. Niliguswa na mkono wa Yesu, lakini kwa kushangaa ilitokea picha ya Kuhani Musa. Akaniambia umepona. Alikuwa amevaa nguo ya blue, suti yake ya blue. Akaniambia, wakati naumia naambia Yesu, huko wapi? Kwa nini ananikuta haya? Nilipoguswa na ule mkono, ndipo nilipoambia madaktari saa 4 wakati wanapita, nikamwambia nimepona, naomba mniruhusu. Lakini kumbuka siwezi hata kushuka kitandani. Mkojo nimewekewa mipira ya mkojo na ning'inia hapo. Ndugu zangu, yani ilikuwa mgogoro kiasi ambacho mpaka madaktari wanasema itakuwaje useme umepona mtu huko katika hii hali. Ninamshukuru Mungu, mama mmoja Mungu alimtumia kwamba muacheni kwa sababu amesema huwezi ukajua moyoni mwake. Nawapigia wadogo zangu kwamba nimeruhusiwa, natakiwa kwenda nyumbani. Mdogo wangu anaitwa Benson, alilia sana. Akaniambia mama, dada unataka kufia nyumbani kama alivyokufa mama. Aliumia sana. Basi baada ya kuguswa kweli nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Majirani wakabaki wanashangaa, ninabebwa ninaingizwa ndani, lakini mimi nasema nakiri nimepona kwa kisa kile kilichonitokea pale hospitalini. Na baada ya siku mbili ndo nikaja kukumbuka kwamba mimi ni nini, nikawa najiweka simu, nikakumbuka wale ambao walichomwa sindano ya corona walivyokuwa wanajiweka simu, niliona tu mtandaoni, nikasema au na mimi nilichomwa sindano ya ajabu kweli. Nikiweka simu, simu zikawa zinaganda mpaka usoni zinaganda, nilipiga mayowe.
Kuna ndoto ambayo uliniambia kwamba uliota kwamba umechomwa sindano. Kuna ndoto ambayo ulisema kwamba ulichomwa sindano ukiwa usingizini.
Ndio.
Ile ilikuwaje hiyo sindano?
Hiyo ndoto nilikuwa nimeota mtu amekuja usiku, na kipindi hicho wakati niko na mama. Niko na mama, lakini amekuja usiku amenichoma sindano eneo la bega la kulia.
Ile sindano iliniuma sana kiasi ambacho mpaka nikawa nimeshtuka usingizini. Kuja kushtuka usingizini naona tu panya wanakimbizana, lakini sioni mtu wala nini. Basi nikaomba, nikarudi nikalala, lakini toka hapo ndipo hali ikachange kabisa.
Kwa hiyo uliota kwamba umechomwa sindano. Baada ya kuchomwa sindano ukiwa usingizini, kuanzia hapo mambo yakaanza kuharibika,
Ndio.
ndo magonjwa na nini.
Ehe.
Sasa ndio ikaja sasa mpaka ukapata deliverance na kuombewa na kuona kwamba kuhani anakuombea.
Mm, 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 mm. Baada ya kutoka hospitalini ndipo nilipoenda pale, lakini Mungu akamuonyesha, na nilienda na kwa sababu ile nilipopona mara ya kwanza nikawa niko na mama yangu mdogo, nikawa nimempeleka pale, ndipo tukio lililotokea la mama akamuita kwa jina lake, na mama alikuwa wala hajawahi fanya kitu chochote zaidi ni mimi, naye kama nilivyosema kwamba naye alipooza, akamuita kwa jina lake, akatamka mambo ya ukoo wetu, akaelezea na akasema, mtakuwa wa mfano kuanzia leo kwenye ukoo wako utakuwa kama nguzo. Na alivyosema kwamba mtakuwa nguzo, kiukweli ninamshukuru Mungu, hasa zile sadaka za partnership. Sikuwahi kupata, yani toka hapo sikuwahi kumiliki mimi hela zaidi ya milioni 1, haikuwahi kutokea. Lakini baada ya yale maombi nikaona milango yote imefunguliwa, hata ninafanya hizi, nikajikuta kwamba kila kitu ninakifanya sasa ninaweza. Na kweli toka hapo alivyotamkiwa mama yangu, yalitoka magamba kwenye mwili wake, ule upozo ukaisha, mama akapona. Mpaka sasa hivi naongea mama yangu ni mzima. Ni mzima kabisa.
Asante sana dada Joy. Kumbuka kwamba kipindi ni Ndoto ni Maisha na tulikuwa na Joyce Ernest, na kumbuka kwamba Joyce Ernest ameelezea kisa cha maisha yake kuanzia ilipokuwa mdogo, na kumbuka jinsi alivyosoma kwa shida, kumbuka maisha yake alivyokuwa ya tabu, na anasema alipofikia wakati fulani ambako aliota kwamba anavalishwa pete. Kwanza alikuja kuchumbiwa lakini akawa hataki, analia. Hiyo ni ndoto. Na baada ya pale akawa amekubali sasa. Wale watu wakasema atambembeleza, walikuwa ni watu watatu, wakasema atambembeleza. Kwa hiyo akabembelezwa, akakubali, akavalishwa pete kwenye usingizi, kwenye usingizi. Na baada ya kuvalishwa pete, ile pete ikadondoka kutoka kwenye kidole chake ikadondokea kwenye maji, na ile pete ikachukuliwa na maji. Kuanzia pale akaja akapata mchumba. Siku anafunga ndoa, pete ikapotea kanisani. Wakati anavishana pete, pete ikapotea kanisani. Lakini katika madhila baadaye ndoa ilikuja kuvunjika na mambo mengine, lakini baadaye sasa amekuja kuota tena akiwa nyumbani, akiwa na mama yake, amekuja kuota kwamba anachomwa sindano kwenye usingizi. Alipoamka akajikuta kwamba vitu alivyoviona ni panya tu anakimbia na nini na nini. Lakini baadaye akaja akaumwa sana, maisha yake akawa ni magumu sana. Lakini baadaye sasa, baada ya kusikia habari za ngome ya Yesu na baada ya kufika pale, Yesu amefunguliwa na maisha yamerudi kama kawaida. Ndoto ni maisha. Kile ambacho unakiota ndicho kimepangwa kuja mbele yako, ndio maisha yako ambayo yamepangwa. Sasa ni jinsi gani ya kufanya kama umeota ndoto ambayo haiko sawasawa, basi lazima ipate ufumbuzi na ipate maelekezo ya kimadhabahu. Na naiamini sana madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni ni madhabahu ambayo kuna mtu yuko mahali pale, kwa Musa Richard Macha, ambaye amelipa gharama kuhakikisha kwamba kila shida ambayo inakuja kwenye madhabahu basi ile shida inaondoka. Na nakushukuru sana ambao umekuwa ukifuatilia kipindi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Jina langu ni Senior Elizaria Pallangyo na kipindi ni Ndoto ni Maisha. Asante sana Joy, Mungu akubariki sana.
Amina.
Wewe ni tajiri yangu ujae, na najua kwamba utafanya vizuri na utainua watu wengi. Mungu amekupa hiyo nafasi ya kuendelea kuishi ili uweze kuinua watu wengine. Asante sana. Asante.
Mbarikiwe, nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Amen.